Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mahakama maalum ya makosa ya udhalilishaji Chake Chake imemhukumu kutumikia chuo cha mafunzo kwa kipindi cha miaka 14 mwalimu wa skuli ya msingi wa Madungu Ali Makame Khatibu, pamoja na kumlipa mlalamikaji fidia shilingi milioni 1 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa darasa la tano mwenye umri wa miaka 11. Hukumu hiyo imetolewa tarehe 14 Novemba 2022 na hakimu mahakama hiyo Mumin Ali Juma. Akisoma maelezo ya awali ya kesi hiyo, hakimu Muumini amesema kuwa siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2022 majira saa 11:30 za jioni, huko katika skuli ya msingi Madungu wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, mshtakiwa alimbaka mwanafunzi wa darasa la tano mwenye umri wa miaka 11 wakati akijua kuwa na kufanya hivyo ni kosa kisheria. Hakimu Muumini amesema licha ya utetezi uliotolewa dhidi ya mshtakiwa huyo kwamba siku ya tukio ambayo ni tarehe 13 mwezi wa 8 2022 mshtakiwa aliingia skuli na kisha kuondoka, lakini kitabu cha ruhusa hakikuonesha kuondoka kwa mwalimu huyo. Wakati hakimu anaendelea kusoma maelezo ya hukumu hiyo mbele ya wazazi, ndugu, jamaa pamoja na mashahidi, mshtakiwa alionekana akizidisha kisomo na nyiradi mbalimbali ili aweze kunasuka katika makucha makali ya hatia, huku baadhi ya muda akionekana akikosa nguvu ya kusimama na kuamua kukaa na mara kupiga magoti na kutoa ishara ya kuomba msaada kwa kila mtu ambaye anamwangalia mahakamani hapo. Kwa upande wake, mwendesha mashtaka wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Ali Amr Makame ameomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa huyo ili iwe fundisho kwake na kwa walimu wengine ambao wana jukumu la kutoa haki ya elimu kwa wanafunzi wanaowafundisha pamoja na maadili mema. Nao mawakili wa mshtakiwa huyo ambao ni wakili Suleiman Omar Suleiman na Masudi Muhammad wameomba mahakama hiyo kumpunguzia adhabu mshtakiwa huyo kwa vile ni mtumishi wa umma ambaye alijitolea kwa muda mrefu katika ujenzi wa taifa, sambamba na kwamba hajawahi kutiwa hatiani kwa makosa kama hayo. Kutokana na utetezi uliotolewa na mawakili wa mshtakiwa huyo, mahakama imekubali utetezi huo na badala ya kifungo cha miaka 30 ambapo kawaida hutolewa kwa mshtakiwa wanaotiwa hatiani kwa makosa ya udhalilishaji. Hivyo basi mahakama imemhukumu mshtakiwa kwenda chuo cha mafunzo kwa kipindi cha miaka 14. Mashahidi watano kwa upande wa mshtakiwa walitoa ushahidi wao mahakamani hapo, ingawa ushahidi huo haukuweza kumnasua mshtakiwa kutoka kwenye makucha ya hatia.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.